TikTok hailipaki na TikTok fa video ni dépense. Siku wake comédien anaekalaka kidogo, anawaza kitu kidogo kidogo tu, anawaza kama atasema hiki anakisema, anafaa tournage mtelefone, anafaka hivi na hivi na bila pita. Mie Thierry na Dej na Marechal ule sio ndio mape tulikuwa njo 5 personnes fa video tunaipublier mu compte ya Marechal juu tulikuwa ndio mugiza ile wakati tunafaa video tunapatia Marechal wako kwa mugiza tukafungua macho wakati mmoja hivi. Ndio sasa mtu alikuwa anafanya dépenser ku TikTok juu fait video dépenser hata $20, sio qu'est-ce qui va kupatia we 10 wala 10,000 francs na wewe mu esprit tu basi. Nilitembea na Marechal, ilikuwezekana sikuganyia kitu barua jaja ba manyasa fa wajipagala makolgate alors zile filme hazina mafundisho hatusaidia kwa kitu. Ba acteur ba mingi biko ba kucheza mafilme, wanasikia filme kuna qualité, mais bale watu wa kuwasaidia sasa njoo wabiko. Bonjour la famille, ni Alvin Business hapa hivi niko micro. Mo nitapenda tu nijibie ma question ya bafani yangu ndio shakuwa sasa vile shakuwa ya trop. Bako musufu na kuni déranger na pia nibajibie leo. Ba mingi basi nifuata ku WhatsApp kuniuliza, "Oh Alvin, pourquoi uko na bose ma video, uko problème nini na nini?" Mimi nakuya baambia sai problème ni gani? Mbo bafana yangu kitu moya tutie mwakili kwanja, TikTok hailipaki. Nilisikia kwa mwa waliniambia si kama ni maidée manini ndio nakosekana. Oh, kama ni maidée nipatie, kama ni ba acteur wa kucheza nabo nipatie. Nikamwambia même pas, haiko vile. Maidée haziisha, ziko mingi sana. Ba acteur hawezi daire, niko mu groupe sasa, ba acteur hawezi kusekana wa kucheza video, biko mingi sana, lakini inatuma mimi siko na bose ma video ku TikTok juu ya muda kabisa, na TikTok fa video ni dépense. Siku wake comédien anaekalaka kidogo, anawaza kitu kidogo kidogo tu, anawaza kama atasema hiki anakisema, anafaa tournage mtelefone, anafaka hivi na hivi na bila pita vile parce que na ba comédien na c'est normal comédien akona fa video chaque jour, mais video yangu kufa kila kufa video yangu nalombaka dépense. Sifanye comédie ku TikTok, sifanye comédie kabisa, sio comédie. Ndio maana nalomba mie il faut wakati, il faut dépense nasikia juu nifanye video ku TikTok. Alors tuko na kazi zingine zinapasha tunapasha wata kwa juu ya avenir. TikTok haitulipi. TikTok tulianza mbele kufa TikTok, tulianza sikumbuke wakati gani mimi tulikuwa na bose tulikuwa na publier ma video yetu mu compte ya Marechal, Grand Marechal. Tunafa video tunampatia video na publier mu compte yake. Ndivyo tulikuwa tumika mbele, tulikuwa même groupe mie Thierry na Dej na fille wengine na sababu jina ule fille na Marechal ule fille ndio mape tulikuwa njo 5 personnes fa video tunaipublier mu compte ya Marechal, ndio ndio tulikuwa kuiweka mbele. Mbo mimi nakuona Marechal anapata publicité, anafanya publicité yake, publicité tafa publicité zake, mais sasa tutakuwa tushie shia tu tunaprofite kitu shie tuprofite kitu ku TikTok ile wakati yafika wakati yenye na shie tunaenda tunafunguka mecho, kama ni kufunguka mecho juu tulikuwa ndio mugiza ile wakati tunafanya video tunapatia Marechal kwa mugiza, tukafunguka mecho wakati mmoja hivi, funga mecho ile wakati tuka créer ma compte yetu tunacheza TikTok fa video tena na publier, mimi na publier tena na publier, mimi na publier bana Dej bona mape waka na problème juu ya vile. Tukafanya video za mingi compte zikapanda bo de ma anniversaire tena tunapata ma marché bo kufanya video za ma anniversaire. Ndio sasa mtu alikuwa anafanya dépenser ku TikTok juu fait video dépenser hata $20, sio qu'est-ce qui va kupatia we 10 wala 10,000 francs na wewe mu esprit tu basi ungana tafuta succès.
Nikajikutana kuonewa ku TikTok, nishaonewa makonti za watu wa mingi za ba TikToker, nishaonewa mkonte yangu. Sina tena besoin visibilité wala nipite munjia unaambia sasa artiste wala ku TikTok na siganya kitu, ça sert à rien. Nikapiga kichwa siku ngapi hivi, nikaona nifema watu nishaka proposer ba TikToker ya Bukavu kwanja bama bamoya ya kutana nao, nishaka proposer juu ya kufa film, tuone comment taganya na shimu kufanya film. Mais bo iko saa ile kitu ya kuingiaka mwakili ya kufa film, nikaona Mr Fox watu wafanye wenye abapenzi, nikaacha. Bo banapenda comédie sana wa TikToker ya Bukavu, faut évoluer mu comédie, film ita ba apporter kitu, nikaachaka nikabacha. Nikaitishaka après Talado, nikaitisha 4 3 TikToker, nani ye Thierry ambassadeur des handicapés, Star Fazili Mushikazi na Queen Naomi. Nikabaitisha, nikabongelesha, tuka créer groupe ya 4 personnes, na le même jour tukafanyaka ma video zimoja hivi, tufanya video pale vile. Après pale vile, après zile ma video kukucha, nikapataka marché waka makuta zimoja hivi, nikapanda nikaonesha Thierry waka na Queen Naomi, tukakula za unité kila mtu pam pam pam, tukafanya video za watu, siku zikaenda, tuko group bakanami tena na boss Mumbere, nikaambia ndio, tukafanya video za boss Mumbere tukazifanya. Shamini nikakosa wakati, wao wakaenda wakanipatia suite, ndio boss Mumbere aliwaona hivi na hivi na hivi na hivi, akawapatia franga autant. Sasa vile groupe nikasikia na furahi, siweza kanipatia quelque chose mwazile makuta, nasikia mimi nafurahi, na ndio soulager na TikTok. Mbo TikTok kwanja il faut publicité Bukavu du TikTok ilipia. Eh? Tufa ndio fa video leo unafurahi wewe kwanza unafanya video mimi na poste. Unasema unapeleka video zako Alvin. Mais il faut najiuliza mimi naganyaka nini sasa? Eh, kukufurahisha mimi naganyaka nini? Hmm? Wasikie. Juu nyangala mkonti yangu kama publicité za mimi. Nasema njoo amue ufanye publicité. Maki siganyaka kitu ku TikTok. Shani kuna kazi nyingine, kazi mama ni saizi acha kazi yangu. Yule ni mtungaji ya video kuna dépense. Shani kile publier ni kufurahishe. Shami niacha kazi yangu nilifunga saa zimoya mimi nipoteze. C'est pourquoi niliarrêter ma video ku TikTok. Kama naweza publier ma 2025 ma 3e mois kule 4e mois. Wala nishapanga nishakuwa na nyingine mapla. Kana wala nishakuwa na mtu mwanatembea naye mzuri, kwa naenda kwa na gagner nini ku TikTok. Juni huo groupe moja hivi ya brasserie ilinipropose hapa dernièrement juu ya kuingia mu groupe yao juu ya ma film vimwa vimwa hivi. Asa niko na role ya batiko kwa role ya bien, mimi nakosa pale. Nikasema niko tayari, hakuna shida. Sasa tukiongea na kukutana tena, mimi mwanapoteza mwele groupe tena franga. Mimi mwanatia franga tufanye tournage, tuvale mu tournage tukule. Nikaona ile kwa artiste. Ile kujipatia franga inutilement. Juu siwezi fa tournage saa ni fait film ni kisha nikimbi tena mi artiste mimi nikuletee flash sasa uze flash. Bila bisikana inawezekana. Hmm? Ndio bafana yangu nawaambia kama unaona mie si publier pour le moment, sikuwa publier ma vidéo, donc mcomprendre si abandonner TikTok définitivement, mimi nakamata pause. Na pause mimi nakamata ni juu ya kujiwaza gisi natembea na artiste fulani, natembea na nani. Nilitembea na Marshal, ilikuwezekana sikuganyia kitu. Hmm? Bo ni mtu mwenye alini kuko kitu alinitia mkitu juu ya TikTok, mais à part bila hakuna vingine niliganyia. Parce que nikaji kutana kama mimi na tuko mmoja mwa ya TikTok. Ndio maana kwa mmonde yako ya TikTok. Hmm? Eh, yeye ko yake ya makronike ya vile. Na mimi niko yangu ya ma sinema za love, video zangu za love. Parce que tuko monde moya kunisaidia kwa kitu. Mimi naweza sema tu maki. Ni kuwa tuko na hii groupe tuko mo ba Thierry tu quatre personnes. Bo Basemi batasa mimi na ba décevoir kwa juu mimi na arrêter make ça pour le moment mon groupe mi siko. Mimi naacha. Wasikia? Juu sana kia ruza na kia ruza na nyingine idéologie. Make sai nabo mi siko kule nabo. Njo vile vitu vyangu vitu. Mais bafana yangu sanda kuya nafanya ma video mais kwa sai musinikonte yako hata video moja. Mimi nasema hivi juu ya haiko dérangement kwa WhatsApp, mais message ishakuwa mingi sana. Sipoka mimi nasema acha niwaambie basi, sikuwa hata na nia ya kupigeni hii video. Mimi nasema tu niwaambie famille, ndio vile kuku Bukavu kwa watu mingi wa kusogeza watu mu monde. Nizani hapa tuko tu filmu zinawaka Bukavu zinawaka za barua jaja ba manyasa fa wajipagala makolgate alors zile filme hazina mafundisho atusaidia kwa kitu. Hmm? Ba acteur ba mingi biko ba ma filme, wanasikia filme kuna qualité, mais bale watu wa kuwasaidia sasa njoo wabi sasa ile c'est pour kama nakamata kwanza mie pause uchunge jumia mireve na kama mimi kwa ma filme niko cinéaste wa bien, wa bien kwa ma filme zangu ningkuwa na mwembe pasha ina pasha créer groupe mpeke na mimi naikamata kwanza pole pole mpeke mais mwanjo ayaku njo vile vitu bibi sasa kuwa na mtu mwanza nisaidia kupanda vile. Hmm? Kama juu basi tutokea mingi iko na matala ya bakuza film biko sana kuwa na ule mtu kwa sema naweza mimi kamata hivi en charge na hivi en charge na huyu anakamata hivi pale tunaenda ndio maana niko natafuta huyu. Mimi na ba promettre kama ma mwezi ya pili vya tatu 2025 tutakuwa shiku pamoja ya mzuri itakuwa biko sana sana kabisa, ya mzuri vitakuwa hatuko tu limité hapa hivi kwa hivi, hatuko amo ya mzuri itakuwa, tuvumilie kwanja hivi. Sawa sawa, asante sana, merci beaucoup.